No sweat without sweat. Hakuna kitu kinachopatikana kwa njia rahisi. Kwa maneno mengine naweza kusema no easy task. Leo karibu tumwangalie Mr. King ambaye anajulikana kama Ronald Dean Coleman. Huyu bwana amezaliwa tarehe 13 mwaka 1964 mwezi wa 5 huko Monroe, Louisiana, United States. Rudi kwa Mr. Coleman. Huyu Mr. Coleman yeye ni mtaalamu aliyestaafu masuala ya uzito mkubwa kutoka Marekani. Anajulikana kama The King. Coleman anashiriki rekodi ya muda wote ya mataji mengi ya Mr. Olympia. Anachukuliwa kuwa mtaalamu mjenzi wa miili na nguvu na uzito bora wa kipindi chote, mshindi wa International Fitness and Bodybuilding, yani IFBB, na uzito pamoja na mazoezi mazito kupindukia. Mwenzi wake anaitwa Susan Williamson. Walioana mnamo tarehe 11 ya mwezi wa 4 mwaka 2016 na kubahatika kupata watoto wanne. Wahenga pia hupenda kusema unachokipanda ndicho utakachokivuna. Basi Bwana Coleman alipanda kuwa na nguvu na uzito mkubwa kushinda mtu yoyote, na mwisho wa siku, kwa sababu ya uzani wa hali ya juu ambao Coleman alijihusisha katika kipindi chote cha kazi yake, basi aliangukia kwenye matatizo mbalimbali yakiwemo yale ya kushindwa kuchuchumaa kwa sababu ya ile kunyanyua uzito mkubwa ambao wanakadiria alikuwa ananyanyua uzito wa 800 lbs. LBS ndo nini? Kirefu cha LBS ni libra, ambalo ni neno lenye asili ya Kilatini ikiwa na maana ya balance au scale. Pia LBS inasimama kama kizio cha ancient Roman ya kupimia inayoitwa libra pondo, ikiwa na maana ya pound by weight. Iliathiri mwili wake, yani kutokana na kubeba uzito ule wa 800 lbs ulikuja kuathiri mwili wake na kumfanya afanye upasuaji mara nyingi sana. Na upasuaji wa mwisho ambao ameufanya au alianza lini kufanya upasuaji, amefanya upasuaji mara nyingi tangu mwaka 2007. Maoni kutoka mtandaoni juu ya huyu bwana ama huyu babu yetu ambaye kwa sasa ana umri wa miaka 60 anaitwa Coleman. Ushauri umekuwa mkubwa sana mitandaoni kwamba vijana angalieni na kazi ngumu mnazofanya na hivi na hivi na vile. Lakini mimi nataka nikwambie sadaka aliyoitoa katika maisha yake leo hii ndio inamsaidia kumtibu. Kwa kubeba vyuma, kwa kuwa na ule uzito mkubwa, kunamsaidia ile ile pesa anatumia kuendesha maisha yake ya uzeeni. Kwa hiyo hata wewe leo unaweza ukafanya sadaka ya jambo fulani ili baadaye uweze kuishi vizuri. Sadaka tunazungumzia hapa ni sadaka ya kujituma, sadaka ya kutoka jasho, ni sadaka ya kukubali kuelekezwa, sadaka ya kukubali kufundishika. Fuata watu waliokutangulia wakuelekeze. Ukikatishwa tamaa, jipe moyo, nyanyuka, endelea mbele. Tafadhali sana usisahau kulike, kucomment na kushare. Mwisho mwishoni usisahau kusubscribe channel yetu hii ya Lisha Ubongo. Mimi ni wako mpendwa Taipan AB Boy. Merci beaucoup.